Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa salawatullahi wa salamu alayhi wa ala man tabi'a hadiyahu واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tusimama katika aya ya 24 ya Surat Al Fath yenye kusema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni makkah min ba'di an adfarakum alayhim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Na tumeelezea aya hii jana kwa urefu namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia neema aliyowapa waumini kwamba Mwenyezi Mungu amewazuilia mikono yao isifike kwenu na mikono yenu isifike kwao, yani msimgilane kwa katika vita baina nyinyi na Makureshi, bali hata hao waliokamatwa kikundi cha wenye silaha 80 walio katika Makureshi ambao walikuwa hawataki sulhu, walitaka kwa hujumu kundi la Mtume SAW sallam na masahaba yake, lakini kama tulivyoeleza jana waliweza kuwakamata na baadaye kuacha huru. Min ba'di an adfarakum alaihim, baada ya Mwenyezi Mungu kukupeni ushindi juu yao walioshuka bibatni Makka, katika bonde la Makka. Wanasema ukishapita Tan'im unaelekea sehemu za Hudaybia, huko ndipo pale penyewe ambapo hawa vijana waliokamatwa. Min ba'di an adfarakum alaihim, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu akukupeni ushindi juu yao, halafu nyinyi mkawasamehe, kuonesha kwamba nyinyi mnatekeleza ahadi mlioiweka baina nyinyi na wakubwa wao kina Suhail ibn Amr kuja kufungamana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulh. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Mwenyezi Mungu anaona yote mnayofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona yote mnayoyatenda. Bima ta'maluna basira, Allahu bima ta'maluna basira, Mwenyezi Mungu anaona yote mnayoyatenda. Na akasema hii ndio sababu ya nuzul hadhi aya kwa hawa watu waliotaka kuetek. Mwenyezi Mungu akajalia kwamba wamekamatwa na Waislamu na waumini waliokusudia kwenda umra baada ya sulhu, na akawasamehe. Na hii kuwadhalilisha pia Makureshi kwamba tazama, watu wenu tumewakamata na tumewaruhusu warudi, hatujapigana nao, tuko katika kuweka ahadi. Na hii inatia nguvu taban kwa wale waliokuwa makafiri. Tazama, Muhammad na ashabu hawajafanya kitu watu ambao wangeweza kuwaua wangelitaka. Hii jambo peke yake ni moja katika hatua ambazo baadaye inakuja kwamba watu wengi waingia katika Uislamu katika Makureishi na watu wao wa Makka. Baada kutoka aya 24, naam, tunaingia aya 25. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Aya hii 25, hum alladhina kafaru, hum ni wao, alladhina kafaru, ambao waliokufuru, Wanastahiki hii sifa za kufr. Halafu ya pili, wasaddukum anil masjidi alharam, na wakakuzuilieni kwenda katika masjidi, msikiti alharam, masjid, msikiti mtukufu. Wamekuzuieni na hawana haki ya kukuzuieni, ni nyumba ya Allah, wala wao sio watu wenye kulinda haki za Allah, kwa sababu wao wanaabudu masanamu, wameuchafua msikiti wa Allah, bali wenye haki zaidi ni waumini na kuingia kwa wakati wao. Wasaddukum anil masjidi haram, wala hawakuwa ni wajibu kwao kufanya hivi kwa kufri yao. Wasaddun anis sabil, kuwazuia watu njia ya haki wanyonge, na kuwazuia waumini wasiingie masjidi haram. Haya yote haya, wasaddukum anil masjidi haram walhadiya ma'kufan an yablugha mahillah, na kazuilia alhadiya, haya madhabihu, wanyama wanachinjwa katika kutekeleza shaair za umra. Alhadi ma'kufan, na maana ma'kufan yani mahbusan, kama i'takaf yani habisa nafsu fi almasjid, itikaf yani amejifungia nafsi yake katika msikiti, baiti min buyuti llah fi ta'ati llah. Kwa hivyo akif ma'kufan mahbusan, al-i'tikaf wal habs, akafa yakifu yakufu ukufan. Kwa hivyo walhaji, na yule dhabihu, wale wanyama ambao wakuchinjwa kule makufan mahbusan, wamezuiliwa wasifike mahali dhabh, an yablugha mahillah, kufikia pahala pake ambapo wanapochinja siku zote karibu na nini, Masjid al-Haram. Walhadiya ma'kufan an yablugha mahillah, ili wasifike mahala pake. Halafu Mwenyezi Mungu anasema walaula rijalun mu'minuna wa nisaun mu'minat, na lau kama si wanaume ambao waumini na wanawake walioamini, lam ta'lamuhum, nyinyi hamwajui, walioko Maka wanaficha Uislamu wao, hawataki kujijulisha. Na mngeliingia nikakocheni mpigane, basi mngeliwapiga waumini wenzenu, na hali wao wanangojea faraja ije kutoka kwangu, na huu sio wakati wake. Mngeliingia mngeliwapiga waliokuwemo na wasiokuwemo. Ingelikuwa hapo baada ya kupiga na kuwaua, fatusibakum minhum ma'arra, mngekuja kwa sagasaga bila kujua, na kwa hivyo mkapata masikitiko kwa ajili yao. Basi kwa sababu ingelikuwa si haya, Mwenyezi Mungu asingekuzuieni kupigana nao, angelikuwa chini mpigane nao, lakini kwa sababu ya wale waumini waliokuwa ndani, bali na kuna waumini watakao kuja kuamini kwa wingi baada ya tukio hili la sulhu, ambao nyinyi mnahitajia siku za mbele kwa ajili ya na Mwenyezi Mungu yote kwa ajili ya rehema zake anatakia watu waamini. Imefika hadi sasa Quraysh wameshajua udhaifu wao na wameona nguvu za Uislamu. Walhadiya makufa an yablugha mahilla walaula rijalu mu'minuna wa nisaa'un mu'minatin lam ta'lamuhum an tata'uhum, ngiliwakanyaga na kuwasaga na kuwaua na kuwapiga, fatusibakum, ikakusibuni, minhum, kutokana na kuwaua Waislamu wenzenu bila kujua, maarra, ingelikushika nini makosa. Na hii maarra wamesema maana maarra ni ithm, dhambi, na maghram. Wamesema maarra ni ari pia, itakushikeni ari, bimaana kwamba nini, mmewapiga wenzenu na ilhali hamna haki, kwa hivyo mtajijutia na kuona uchungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema lau tazayalu, leo ingelikuwa nini wametengeka mbalimbali, basi ingeliweza kuruhusiwa mpige, lakini Mwenyezi Mungu hajataka mwingie hivi sasa. Na kwa hivyo hawa walikuwa wanastahili kuuliwa Makureshi Kwa jeuri zao, kufuru yao, kuwazuia wenzao wasiingie Maka na kufanya ibada zao, na wao ndio wenye haki zaidi. Na ukitazama aya hii mfano wake, mfano aya iliyokuja katika Surat Al-Anfal aya 34, wama lahum alla yu'adhibahum Allahu, na kwa nini hao Makureishi wana jambo gani zuri hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaadhibu? Wa anta fihim, lakini kwa sababu wama lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram, na ilhali wao wanaozuia wenzao katika nini? Kuabudu katika msikiti mtakatifu. Wama kanu awliyaa, wala hawa hawajawa ndio walinzi wa hii masjid haram. Walinzi nyumba ya Mwenyezi Mungu mnawatilia masanamu, mtakuwa walinzi. Mwenyezi Mungu hakuachili nyinyi kwa walinzi, lakini mmefanya kwa jeuri zenu. Wama kanu awliyaahum in awliyauhu illa almuttaqun, waliokuwa hasa walinzi msikitini hawa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Walakin aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Na utaona kwamba hata sala zao na ibada zao sio kama wanavyopenda Mwenyezi Mungu. Wama kana salatuhum inda albaiti ila mukaan wa tasliya, sala zao katika nyumba tukufu haijawa ila kupiga miunzi na mbinja na kupiga kofi na mengineyo, na wanastahiki adhabu. Fadhuku aladhaba bima kuntum takfurun, kwa hivyo subirini adhabu mtaionja kwa ile kufuru zenu mnazifanya. Naam. Kwa hivyo aya hii ya 25 Mwenyezi Mungu anaelekeza kwamba kuna watu wameamini, Mwenyezi Mungu hataki mwaue tena wanaume kwa wanawake, rijalu mu'minun wa nisaa mu'minat, na nyinyi hamwajui, na Makureshi wengine hawajui, wamekaa kimya, wanaficha imani zao, wanasubiri faraji ije kutoka Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hajataka ikusibuni kwamba nyinyi mwaue wenzenu bighairi ilm. Hilo moja, mkiwapiga bighairi ilmi ka lam ta'lamu an tatghaw fatusibakum minhum ma'ara bighairi ilm. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, alitaka kuachia katika rehema zake kwa wale ambao watakaokuja kuamini wakatubu, akaachia katika rehema zake, akajalia hawa washirikina wengi wao wakawa minal mu'minina. Wakati mtapoingia kwa ajili ya kuiteka Makka miaka miwili kutoka hii wakati wa sulhu, basi itakuwa wakati huo wengi tayari wako katika imani. Kuanzia mwaka ule baada ya sulhu imewadhaifisha watu Makka, baada ya kuja kufanya umra yao wameona heba waliokuwa nayo waumini, ikawafanya wengine waamini, bali tena washakata tamaa kabisa. Yaliyotokezea sababu ya kutekwa Makka ndo kabisa imewafanya unyonge wengine, ikabidi tena ikawa watu wengi sana wameingia katika Uislamu. Kwa yale yaliyotokezea kwamba watu waliokuwa katika kabila za hilf ya Makureishi walioua kufanya uadui wa kabila waliokuwa katika himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvunjwa ahadi huku kumekuwa kukubwa zaidi kuliko wale watu 80 waliotajwa katika aya 24 hao Mafarisi wakasamehe. La, hii haikusameheki hapa, waua watu ambao katika himaya ya Mtume. Hii taban ni kuvunja kwa ahadi kabisa, na Makureishi wamehisi kwamba hapa tunakwenda kuface problem kubwa sana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ule uoga umeshaingia. Sikwambii tena, kila siku makabila yalikuwa karibu na Madina wanaanza kuingia katika Uislamu na kuingia katika Uislamu, kuona nguvu za Uislamu na kuanza Uislamu kuteka Khaibar. Bila shaka wameona wale mabedui namna gani Uislamu unapozidi kuwa na nguvu. Kwa hivyo wengi wakaanza kuamini imani sahihi. Hata ukitizama mfano mwaka 6 watu 400,000 tu ndio walikuwa kwa nia zao wamekubali kwenda kufanya umra, na mwaka wa 8 baada ya miaka miwili watu 10,000 wanakwenda kuiteka Maka. Na hii dalili ya kuonesha idadi kubwa katika mwaka 6 mpaka wa 8 waliosilimu kwa imani sahihi kabisa. Kwa hivyo Liyudkhil Allah fi rahmati man yasha, ili awatie katika rehema zake anawataka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajaruhusu kupigana mwaka 6, lakini amewaruhusu baada mwaka 8. Sasa hivi tayari nendeni, kwa sababu hata wale walioamini wameona udhaifu wa wale washirikina, mpaka wengine wakataka kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Hudaybia, limetokea jambo kwamba yule ngamia wake alikuja ghafla Alqaswa akakaa kitako. Masahaba akasema khala'at Alqaswa, ameketi yule ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khalaqat, yani kuna khala'at na barakat. Barakat kukaa kwa desturi, sasa hivi unamwamrisha anakaa, sasa hivi unamwamrisha inuka, lakini khala'at ile kukaa biduni maana, hakuna sababu ile kwamba akae mwenyewe tukakaa, lazima kuna jambo. Na hili limetokezea hapa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma khala'at wa ma dhaka laha khuluq, la hajakaa kwamba ni wakati wa kukaa nimemwamrisha akae, au wala hii haikawa ni tabia yake kabisa, sio ada yake. Walakin habasaha habisul fil, walakin habasaha habisul fil. Walipofika hapa Hudaybia, kisa kinarudi nyuma miaka mingapi? 59 nyuma. Fili walipokuja matembo Abraha wakataka kucheka na kubomoa Al-Kaaba. Walipofika katika eneo, ngamia akakaa, wakielekezwa upande huu upande huu wanakwenda, wakielekezwa upande wa Kaaba wanakaa, hawataki kwenda. Mwenyezi Mungu amewafunga ngamia, yani matembo, tembo Abraha. Kwa hivyo habsul fili habasa habis, yule aliyofunga amemfunga na ngamia wangu. Kwa hivyo nimejua kama Mwenyezi Mungu hataki niingie safari hii, hajakaa hivi hivi. Kadhalika alipomwachia Khaswa ngamia yake kwenda alipoingia Madina, mpaka tupokaa itakuwa ni ngamia wangu maamur, ndio nyumba tutakayofikia. Akafia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Kila sahaba anataka kumchukua kwake alipoingia Madina, shangwe kubwa, na kila mmoja anamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenye majumba ya fahari zaidi, lakini anasema mwacheni, innahu maamur, anaamrishwa mpaka akaenda kukaa katika nyumba za Abu Ayyub al-Ansari. Kadhalika walipokuwa wanatafuta pahala ya kujenga msikiti wa Madina mkubwa, akaambiwa mwacheni, ameamrishwa. Akaenda mpaka kakaa katika ardhi ya mayatima wawili, akasema hapa ndio tupojenga msikiti. Wakainunua ardhi ile, wakawapa wale watoto mayatima thamani yake, wakajenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazuia ili wasiingie kwa ajili ya kupigana mwaka huu, na hii ndio ishara ambayo Mtume sasa amefahamu kutokana na kule kukaa kwa ngamia. Na Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba katika aya hii hajataka wapigane, na akawapa sababu udhur, sijakuruhusini mwingie kwa sababu na wanaume na wanawake waumini msiowajua, mngelikuja mkaua mkasagasaga, fatusibakum minhum ma'arra bighairi ilm, ikakufikieni alafu nini uchungu, mkaona dhiki na ari kwamba na sisi tumeua wenzetu bila nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekuepusheni na makosa. Sheikh Mufassir Tariq, Sheikh Tariq Munir anasema kadhalika, anapiga mfano ambapo nani mdudu chungu aliomtafutia udhur Nabii Suleiman akasema, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asije akakusageni sageni na kukuvurugeni Suleiman na jeshi lake, wahum la yash'urun, na hali wao hawahisi, na wamewatafutia na udhur bado, na wao hawahisi, watakuja Kanyageni, ingieni katika majumba yenu. Subhanallah. Kwa hivyo ukitizama aya hii inatuonesha namna gani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha na kuwapa lengo la kutaka nyinyi muingie mkapigana nao, na tunajua kwamba law qatalakum alladhina kafaru la wallaw al-adbar, lao mngelipigana nao wangeligeuka wakakimbia. Naam, thumma la yajiduna waliyan wala nasira. Lakini sijataka muingie mwaka huu kwa hikma chungu zima, watakakuja kusilimu wenzenu walikuwa Waislamu tayari, bali kuna vigogo watakaokuja kusilimu katika hapo katika kipande hichi: Amr ibn al-As, Khalid ibn Walid, Uthman ibn Talha na Abu Sufyan katika siku ya Fathi Makka, naye pia anasilimu, na wengi wengineo wamekuja kusilimu. Na kusilimu kwa hawa ulikuwa ni utukufu kwa Uislamu. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba Uislamu ukamilike kwa kusilimu kwa hawa wengine, na mfano Amr ibn al-As mbele ya nani, Amr ibn al-As na Khalid ibn Walid, mfano wake katika kusilimu wakati huu ni mfano wa kusilimu kwa Umar na Hamza kabla alhijra. Kusilimu kwa Umar na Hamza kumesababisha Waislamu kuwa na nguvu zaidi baada hapo, na kwa hivyo Amr ibn As kabla ya kutekwa kwa Maka wamekuja pamoja na Khalid bin Walid, wakakutana njiani, unakwenda wapi? Nakwenda Madina kusilimu, na wewe nakwenda kusilimu. Huyu Amr ibn As alikuwa anataka kukimbia Habasha aende, na alipokuwa Habasha amesikia kuna Amr ibn Abi Umayya ana barua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Najashi yule mfalme wa Ethiopia, nipeni mimi huyu mtu nimuue. Lakini Najashi akamwambia, ya Amr, unataka kumua mtu naye ni mjumbe kutoka yule ambaye unamshukia wahi kutoka mbinguni, yani kutoka mjumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alhali Najashi shaslimu, yule ambaye an-namus akbar anamshukia, yani Jibril kama alivyoshukia Musa na Isa. Anaambia Amr, bado tu akili yako yote ulikuwa nayo hujafikiria kwamba hii ni dini ya haki na Muhammad ni mtume wa kweli. Kwa hivyo Najashi akaona hapa tena mpaka mfalme wa Uhabeshi ananipa mimi nasaha, na mimi nimemjua Muhammad juu chini na najua ukweli wake, na kwa nini mpaka mjinga mpaka hivi sasa? Ndio akarudi tena akenda zake kuslimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakutana na Khalid, na Khalid pia akenda kuslimu, na Uthman ibn Talha. Hao watu watatu, vigogo vitatu hivi, kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haina wasfa kwa kuona watu wameingia. Akasema, laqad ramatkum Makkah bifalidhati akbadiha, walipokuja hawa watatu, Makka imekutupieni nyoyo za nini? Kibdi yani maini, maini wanatumia Arabu kama watoto wetu, wanasema auladuna akbaduna tamshi ala al-ardh, watoto wetu kama maini yetu wanatembea katika ardhi. Hii katika ubeti fulani umechukuliwa, lakini wanatumia tabiri kuonesha izza, utukufu wa watoto wetu na mapenzi juu ya watoto wetu. Makureishi amekutupieni watu waliokuwa watukufu kwao, jeshi lao lote linaongozwa na hawa, halafu wamekupeni nyie. Anaambia laqad ramatkum Makka falidhati akbadi, anaambia waumini wenzake wale wapenzi wao wa Maka wamekupenda wenyewe. Na hayo yote yametokezea kabla fathi Maka, lakini baada ya sulh. Khalid bin Walid ambaye atakayekuja kwa jeshi, amiri jeshi tokea kwanza vita wa Tabuk, baadaye vita vyote alivyoongoza Abubakar Siddiq miaka 2 na miezi 3, na Umar Khattab mpaka kuiteka Al-Yarmouk, kuingia ushindi katika eneo la Sham ilikuwa under control ya Byzantine Empire, Warumi, na jamadari wao Theodore na mfalme wao Herakl, na huku Abu Bakar na Umar, Khalid bin Walid na kaendelea na Amr ibn As mpaka kuiteka mpaka sehemu za Misri na Falastini na wapi, mpaka wakafa katika taun. Wamefanya futuhat, ujabari na ushujaa mkubwa sana wa kueneza Uislamu katika kipindi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka alau miaka 9-10 iliyofuatia baada hapo. Ushindi wote umekuja, super power zote zimeteketea katika kipindi hichi, na hii yote katika bifadhi Amr ibn As na kina Uthman bin Talha na Khalid ibn Walid ambao wali play big role katika vita hivi. Ndio kwa maana Mtume sasa akasema laqad ramatkum Makka bifalidhati akbariha, na akatumia pale pale waamiri jeshi katika kwenda kuteka Makka, jeshi moja, yalla Khalid wewe ndio kiongozi na wengineo. Kwa hivyo tunaona kwamba aya hii Mwenyezi Mungu ametuelezea wazi sababu kwamba hajataka vita vitokezee. Walau tazayalu, law wangejitenga, la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, Mwenyezi Mungu angeliwaadhibisha wale walikufuru adhabu kali sana. Naam. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Na kwa maana mbio mbio aya hii ya 26, waidh, pale ambapo jaala alladhina kafaru, alipo jaala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyat aljahiliya, pale wale waliokufuru walipotia fi qulubihim, katika nyoyo zao, alhamia, walipotia ile mori, hamiyat aljahiliya, mori ya ujinga, asabia wanaita kwa Kiarabu. Hapo faanzala Allahu sakinatahu, kinyume cha hamiyat aljahiliya kwa Kiislamu Mwenyezi Mungu amewatia sakina. Hawa wamepanda mori, wamepanda asabia, wamepanda jeuri, wamepanda wakataka kutaka kupiga kwa nguvu, mfano la Waislamu wametiwa sakina, utulivu, watulie nyoyo zao ziwe na matumaini kwamba Allah maana yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo hapa faanzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu wake Allah, sakinatahu, sakinatullah ala rasulihi, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini pamoja. Halafu waalzamahum, akawalazimishia kalimata taqwa, neno la taqwa, ucha Mungu. Wakanu, na hawa walikuwa nini? Ahaqqa biha wa ahla, ni wenye haki kwa jambo hilo zaidi, na wao ndio wenye kustahili hii kalimatu haki. Qala la ilaha illa Allah wa kana Allah bikulli shay'in alima, na Allah alikuwa mwenye kujua kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii hamiyat al-jahiliya, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyat al-jahiliya. Wakati wa sulhu Suhail ibn Amr kaja, wakazungumza yale mambo ambayo wafikiane, kuzuia vita miaka 10, makabila wanataka kuingia huku, wanataka kuingia huku, wanatoka huku wakakimbia huku warudi, wanatoka huku warudi, na yote Mtume sasa anamkubalia. Sasa ilipokuja sasa tuandike ahadi, Bismillahir Rahmanir Rahim, hatumjui sisi Rahman Rahim, andika bismika Allahumma. Hamiyat jahiliya hapo ndio hiyo. Wakasema qaul bismillahir rahmanir rahim, kuikataa hiyo hamiyat jahiliya. La pili wakasema nini?
Akasema min Muhammad Rasulullah, tukujui kwa Rasulullah tusinge kupiga vita tukakuzuia, tulikuwa tumekuamini, hatutaki. Andika Muhammad ibn Abdullah, andikeni min Muhammad ibn Abdullah. Hii hamia jahiliya yao, na hii ndio kufuru yao. Kwa haki kwamba bismillah iandikwe, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa jina la bismillah na Muhammad Rasulullah, naam, na huyo ndio hakika yenyewe. Kwa hivyo hamia jahiliya yao imefanya kwamba wako tayari kupigana au kuvunja akli ikiwa watashikilia kwamba iandikwe bismillah au kwamba iandikwe Muhammad Rasulullah. Sasa tunakupiga vita miaka yote kwa jani, si kwa sababu hiyo Rasulullah hatukutaki. Kwani Abu Jahil alikuwa anajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumwambia ya Abul Hakam, slimu, wewe unajua ukweli wangu? Akaambia wewe unataka nitushuhudie mbele ya Mwenyezi Mungu kama Rasulullah, nitakushuhudia, lakini sikufuati wala sitaki dini yako, wewe mwongo wewe. Astaghfirullah. Anaondoka. Halafu anaambia alokaa naye pale, unajua kwamba sisi hatujui kama kweli kweli, tunajua kama ni mtume wa kweli. Je, ni mtume wa kweli, hajawahi kusema uongo. Lakini sisi siku zote makabila yetu tunashindana, ikiwa hawa kazi yao kuhami Kaaba, hawa kazi yao kulisha wageni wa kuja haji, hawa kazi yao na sisi tunafanya, hawa kazi yao siqaya, kutilia maji, na sisi hapa tunatilia maji wageni wanapokuja kulisha, na wao wanalisha, tunakwenda sawa sawa sambamba mpaka tunafika mgusoni mwisho. Alafu katika Bani Hashim asema wafina rasul, kwa nini wapate utume wao, kwa tusipate sisi? Hatutaki. Kama kwamba mashindano nani kabila gani lenye hadhi zaidi. Mfano wake, mfano kutaka kupigana na kuchinjana kwa ajili ya kurejesha Hajar Aswad. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu anatuonyesha ule ujahili namna ulivyokuwa kabla kushuka hii hidayah ya siratu mustaqim aliyotakia Mwenyezi Mungu uongofu, wapate kuongoka na kuwajenga kwa akhlaki ambazo zenye kufaa kwa binadamu na akhlaki njema hizo. Hamiyat jahiliya, asabiyatum, kwa kushikilia na miungu yao, masanamu yao walikuwa wakiabudu. Hamia ile ghadhabu za kufanya na mori za hatari, wameshikilia tu, hatukubali. Mukabili hii Mwenyezi Mungu hajatia na Waislamu kuwa na hamia kama wala, Mwenyezi Mungu kashushia sakina, utulivu. Faanzala Allahu sakinatahu, akashushia utulivu wake ala rasuli. Subhanallah, sakinatahu, sukun. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa ala almu'minina. Naqulu kwa thani ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Walipokuwa pangoni, walipokuwa na haji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha, akashusha maskari sawa. Thumma fil ghari yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Subhanallah. Kutazama utulivu na huu utulivu uliokuja katika hii sulhu, hii utulivu special. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi, hata ile position ya sakina katika wapi? Katika nyoyo. Fi qulubi alladhina wahdiyaka sirata mustaqima, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin, amewashushia utulivu katika nyoyo zao, liyazdadu imanan maa imanihim, ili imani ipate kukua zaidi, kugrow zaidi, maa imani waliokuwa nayo wakazidishia na imani. Kwa hivyo imani juu ya imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu faanza Allah sakinatahu, mori kwa mori zikikutana vita vitakuwepo. Lazima hamiyat jahilia ipambane na sukun asakina wathabat na utulivu. Kwa hivyo hapa atumanina wathabat inda shadaid, kazi inayofanya kubwa ni sakina hapa, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye nini hapa. Na ukitizama hii kauli hamiyat jahilia, mori za kijahili, Qur'an imetaja jahilia mara nne. Moja imetajwa hamiyat jahilia, hii mori za kijahili. Nyingine imetajwa yadhununa billahi ghaira alhaq dhanna aljahiliya. Na hii jahilia katika aqida, i'tiqad. Na katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, afa hukma aljahiliyati yabghun, hukumu yao ya kijahili, ya kikufri, ya kishirikina, hawaitaki hukumu ya Allah.
Na imekuja pia wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula katika sura Al-Ahzab, vivazi vya kijahili, kujikashifu na kujishow. Kwa hivyo idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyat jahiliya faanzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akashushia utulivu wake ala rasulihi wa ala almu'minin, kwa mtume wake na waumini. Waalzamahum kalimatu taqwa, wakaweka katika mipaka ya uchamungu na taqwa na la ilaha illa Allah na utekelezaji wa maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alzamahum kalimatu taqwa, na ilhali wao kalimatu taqwa haqa biha wa ahlaha, na wao ndio ahlaha, ni watu wanaostahiki hii kalimatu taqwa, sio makafiri. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu subhanahu wa ta'ala. Tutasimama katika aya hii inshallah, aya 26. Hadha wallahu a'lam.